Bwana asifiwe. Tumeona alichohubiri Petro eh? Mpaka mbele ya wakubwa. Ujumbe ni ule. Bwana asifiwe. Okay, tucheki sehemu gani nyingine aliyohubiri Petro? Matendo ya Mitume 10. Alihubiri kwa nani? Kwa Kornelio. Tuone alihubiri nini kuanzia mstari wa 31. Tunaanza kuanza wote tena eh? Eh? Okay. Tuanze mstari wa 34. Sababu ndo alipoanza kuhubiri. 1, 2, 3, twende. Petro akafungua kinywa chake, ehe. Akasema. Okay, wangapi wanajua Mungu ana upendeleo? Wangapi wanajua Mungu hana upendeleo? Kwa hiyo ni kweli hana upendeleo. Kwa hata Wayahudi hawapendelei. Alafu Kornelio hakuwa Myahudi. Kwa hiyo ni kama vile Petro anapata somo jipya hapa. Yaani kama nimeambiwa niende kwa Kornelio. Anasema now I think I'm getting something. Mungu ana upendeleo. Kwa wanaosema Israeli wamependelewa kuliko sisi ni nani? Maana Myahudi mwenyewe kashtuka kwamba Mungu ana upendeleo. Wewe mataifa kwa jinsi ya mwili unaona Mungu ana upendeleo. Ukiwaombea Israeli ndio Bwana anakubariki. Kwa hiyo anapendelea kwamba mpaka kuombea ndio ubariki. Kwani usiombee Rwanda? Myahudi kasema Mungu ana upendeleo. Umeona eh? Umeona kuna shida kwenye usomaji wa maandiko eh? Twende 1 2 3 tuanze tena. Ehe. Sema hakika. Sema hakika. Hakika ni absolute, si ndio eh? Haina iliyobaki. Kwa kwenye tabia ya Mungu kuhusu upendeleo hana. Muombe Mungu akupe favor pale kazini kwako ili uanze kuwashinda wenzako. Uchawi. Wewe fanya kazi, utendaji wako uamue upandishwe cheo au ushushwe, sawa? Mtumishi, niombee ili Mungu anifanyie mpango, nimpindue general manager, nichukue nafasi hiyo na raka ta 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 ta. Una tofauti gani na mtu alienda kwa mganga aombe amshinde mwenzake? Eh? Kwa kuna maombi yanaomba Mungu lakini Mungu hayajibu kwa sababu sio tabia yake. Si ndio eh? Usipoelewa maandiko vizuri, kwa kusoma hiyo Biblia unakuwa mganga wa kienyeji. Ni sawa eh? 1 2 3 twende tena tuanze. Petro. Sister, you are not speaking. Esha, open your mouth. Wangapi midomo yao mizima bado mpaka sasa hivi? Basi fungua. 1 2 3 twende. Ehe. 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 Tulia. Kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa watu. Nimekuambia sasa ile Kristo sio tofauti na Bwana. Ndio maana ameweka kwenye mabano kutafsiri kwamba Kristo maana yake ni Bwana wa yote. Yote hapa sio yote. Kumbuka, ni yote haya yanayozungumziwa hapa. Yesu sio bwana shamba. Yesu ni bwana shamba. Kwa ni Bwana katika kusamehe, katika kuokoa, ataelezea hapa mwenyewe. Kwa hiyo usitafsiri kunyanyuka pale. Nimesoma hapa nayaweza mambo yote. Kwa mfano, all things are possible unto God. Is that true that all things are possible unto God? Kwamba Mungu anafanya kila kitu na kila kitu kinawezekana kwake.
Akitaka kuzini inawezekana, si ndio? Sababu si yote. Yote inatafsiriwa pale. Mambo haya yote. It has to be all this yaliyoko hapo. Kwa ukiona sehemu imeandikwa yote, usitoe kichwa. Hii yote ni ipi? Sababu yote haiwezi kuwa yote. Kwa mfano ukasema umekuja nyumbani kwangu, chakula kilikuwa kimewekwa mezani, akaja mtu mmoja mlafi akala chote. Alafu akasema akala chakula chote. Kwa akili yako nahisi chakula chote kilichoko duniani kimeliwa. Kwa chote inabidi tafsiriwe kwenye muktadha ule, ya kwamba chote ambacho ni chakula kilichoko mezani. Kwa sababu inawezekana amekula chakula chote lakini kilichoko mezani, kilichoko kabatini hajala. Ambacho hakijapikwa hajala. Kilichoko nyumbani kwenu hajala. Amekula kilichoko nyumbani kwangu chote. Kwa chote, wote, vyote, lote yanatakiwa itafsiriwe kwenye muktadha. Sawa eh? Kwa epuka kutumia vyote kama vile vyote ya vyote. Ukisema Mungu ametupa baraka zote za rohoni, ziko pale pale. Unajua baraka za rohoni maana yake nini? Ni gari yako, lakini inakuja kwenye ulimwengu wa roho. Gari yako ni ya roho. Ukiendelea kukua na kumjua Mungu, ile gari yako ambayo iko rohoni inakuja mwilini. Iko pale. Kwa acha yote itafsiriwe pale, sawa eh? Tulikuwa tumeenda wapi jamani? Mstari wa ngapi tulikuwa? 36. Tulikuwa 37. 37 inasemaje? Hiyo ni story ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, si ndio eh? Ngoja nikwambie, magonjwa yanatoka kwa nani? Kwa anayetenda kazi njema ni Roho wa Bwana kuondoa haya magonjwa. Kwa sio Mungu. Mungu amenipa ugonjwa ili ninyenyekee. Maana yake amechukua nafasi ya Ibilisi. Sawa eh? Walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa palipo na Mungu panakuwa na uponyaji. Si ndio eh? Palipo na Mungu uonevu wa Ibilisi ndio unaondoka. Sio uonevu wa Ibilisi ndio unakuja. Sawa? Twende taratibu. Nasi. Umeona habari za kufa zinaanza kutajwa tena eh? Hasahau. Haleluya. Alafu akasemaje? Tutulie kwanza. Waliomtundika mtini ni nani? Aliyemfufua ni nani? Umeona ambavyo hasahau eh? Anasema give a dog a bad name. Kila kitu kikae sehemu yake. Mungu alimuua, uhubiri Injili. Wayahudi walimuua. Sawa, naomba anasema walimtundika mtini. Mungu. Kwa ahadi ya Mungu ilikuwa ni Yesu kufa au kufufuka. Umeona anavyoiweka eh? Na Mungu alifanya. Akudhiri. 41. Okay, ngoja. Kwa injili tayari tumeshapata nini kimefanyika, kufa na kufufuka, sawa? Lakini bado kipengele kingine, matokeo yake ni nini? Paulo atahubiri vizuri mbele ya mtu ambaye sio Myahudi. Umeelewa maana yake? Kwa tumeona akihubiri mbele ya Wayahudi mara tatu, si ndio? Tumeona akihubiri mbele ya viongozi, si ndio? Tumeona sasa akienda kuhubiri kwa mtu ambaye sio Myahudi, Kornelio. Sawa? Is that the same message we are testing? Tunaipima kama ni ujumbe ule ule. Tuendelee. Si kwa watu wote, Mitume.
Sawa. Ehe. Umeona? Umeona ujumbe aliobeba Kristo? Awe mhukumu alio hai na okay. Neno hukumu watu wakichukua wakisikiaga wanaamini jambo baya. Kuhukumu inaweza ikawa maana ya kutenga. Sawa eh? Yeah. Kwa Paulo anasema hukumuni ninyi wenyewe. Alikuwa hamaanishi pelekeni gerezani. Bwana asifiwe. Hukumu ikitoka huwa kuna mtu anatoka nje au anaingia ndani. Si ndio maana yake? Maana yake kuigawa. Awe mhukumu walio hai na nini? Kwa kufanya nini? Namna ya kuhukumu ndio hiyo. Manabii sema wote. Kwa anazungumzia manabii wa Agano la Kale, si ndio? Sio kila nabii. Kwa sababu kuna manabii wengi lakini hawako kwenye maandiko. Manabii wote, Umeona toba imeondolewa. Imebaki nini? Imebaki kila mwa. Kwa alisema action hapo ni kuamini, si ndio eh? Okay, action ya kule nyuma ni tubuni, si ndio? Ambayo ni toba. Aha, kwa hiyo tubu, toba, tubu, tubu ni sawa sawa na amini. Settled. Kwa kila amwaminie anapata ondoleo la nini? Are we together? Are we together? Are we together? Injili imeisha mpaka hapo. Muona tena ondoleo la dhambi, kila amwaminie anapata ondoleo la dhambi. Wangapi wameamini? Okay. Wangapi wameondolewa dhambi? Okay. Wangapi hawajaamini? Wangapi hawajaamini? Wangapi wana dhambi zao? Kwa hao wote ni waamini. Mshangilie Bwana Yesu. Lakini aposto hujaniongoza sala ya toba. Hatari sana. Umeona Paulo sehemu yote akiongoza, Petro sehemu yote akiongoza sala ya toba. Kwa ushahidi wa kwamba wameamini ni waliuliza tufanyeje, akasema aminini, tubuni. Ah? Halo. Imeisha. Nitajuaje wameamini? Jamani njooni mbele niongoze sala ya toba. Wanakuja na ambao hawajaamini. Maana sasa naona asilimia 99.9 ya darasa wameenda, mimi nabaki kama nini? Jamaa mmoja aliniambia sasa hivi nimeelewa Injili. Sasa nimeokoka. Ila kuna watu kuna siku waliitwa mbele, sikuelewa chochote lakini kaenda. Nafanyeje sasa? Nibaki mwenyewe? Wasema sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Afa, sasa umeokoka. Umeelewa eh? Umeelewa Injili maana yake nini? Jamani, umeona inavyojirudia? Tuko mpaka hapo eh? Okay. Twende tumcheki mtu mwingine. Tumwache Paulo, Petro, twende kwa Paulo. Paulo ameanza kuhubiri kwenye Matendo ya Mitume 13. Tunaangalia Injili, tuko pamoja eh? Ameambiwa mkahubiri nini? Injili. Ili siku unasimama kuhubiri Injili, ujue Injili ni nini. Usihubiri hisia zako. Unaona zamani nilikuwa nikienda kuhubiri shule za msingi. Jamani mtamaliza hiyo simu kwa sababu ya roho ya usingizi. Tulikuwa tukienda shule ya msingi kuhubiri, ilikuwa ni vituko sana. Sisi tulikuwa tunakaa na mwenyekiti wa UKWATA kwanza, tumbe, mtumishi kuna shida gani hapa? Anasema jamani hapa jamani, na anajua anachokitaka, kwa anakuambia vizuri. Kuna wasichana wanne juzi tumeambiwa tupewe sisi wametoa mimba. Kwa hiyo mtumishi, hebu tusaidie kabisa. Au ukipewa semina ya siku 5, unapiga ile siku ya kwanza, unapiga vitu vya watu, piga vitu vya watu, baadaye unauliza vipi? Semina ilikuwa nzuri. Ilikuwaje? Yaani mtumishi ulipita mule mule. Kumbe wanaona ulisengenya. Akasema yaani ulipita mule mule. Yeah, kuna watu wana hivi na hivi na hivi. Kesho unakazia.
Unaambiwa na mengine ili kesho upige. Kesho ujumbe ni nini? Unapiga juu ya utoaji wa mimba. Yaani yule mtoto anapolia, ninakwambia dhambi yako ni kubwa. Hey! Unapiga robo saa. Yaani mpaka unaona kuna wadada wameanza kutoa machozi, ngoma imetiki. Sauti ile haitakuacha. Sauti ile inakufuata. Wow! Ukianza maombi watu wanagaragara chini. Unafikiri wamejaa roho, kumbe wamejaa maumivu. Umehukumu mpaka hukumu imevaa mapembe. Baadaye unasema jamani, baada ya ibada hii wenye changamoto zao naomba unione. Wale wadada wanne watakuja. Utawajua. Shida mtumishi, ulikuwa unasema mimi. Ulikuwa unasema mimi. Paulo akasema sikutaka kujua habari zingine isipokuwa Kristo aliyesulubiwa na kufufuka. Huo ndo ujumbe. Huo ndo ujumbe. Kama tunataka kumsaidia huyo mtu, mhubiri Kristo. Kwa sababu tayari anajua ametoa mimba, haimsaidii. Tayari anajua anaangalia pornography, haimsaidii. Kristo ndo anayemhitaji, ndiye atakayemsaidia. Preach more of Christ. Unaanza kuuliza nini shida ya vijana hao mtaani? Yaani watu wakifikaga chuoni wanaanza kuangalia pornography. Yaani apostle, ukija hapa unyoshe, nyosha kabisa. Kwa unaenda akili yako yote imejaa pornography. Unaanza kusearch porno. What is the word porno? In Greek, the word porno means uasherati. Kwa hiyo unaanza, oh, uasherati. Yeah, hata kama ufanyi porno ni neno la Greek pornea, maana yake uasherati. Ukipiga wanakuja unawaacha wakiwa wameelewa uasherati vizuri, lakini hawana nani. Unakuwa umesaidia au umewafundisha tu. Mabomo. Tunasoma, tuangalie Sauli aka Paulo alipohubiri. Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa 15. Sasa Paulo alikuwa amekaribishwa kuhubiri kwenye sinagogi. Je, atabadilisha ujumbe? Are we ready to check that? 15 tuanze. 1 2 3 twende. 1 2 3 tuanze. 1 2 3 tuanze. Koma. Kuna koma jamani pale, usiende haraka, si ndio? Hiyo koma haijaegeshwa. Ina matumizi yake. 1 2 3 twende. Okay, neno la kuwafaa watu walifanya nini? Hapo mtumishi wa Bwana amekaribishwa kwenye nini? Kwenye sinagogi. Anasimama, jamani mimi namshukuru Mungu. Nilipoanza huduma. Haleluya. Mimi ni apostle. Nilipoanza huduma sikuwa na gari. Nilipoanza huduma nilikuwa sijaoa. Nilipoanza tu huduma Mungu akanipa mke mzuri. Haleluya. Jamani nawatia vijana mwanze huduma. Nilipoanza huduma, unajua akaunti yangu ilikuwa inasoma 0. Lakini baada ya kuendelea na huduma kidogo mambo yamebadilika kidogo. Ninakuambia huyu Yesu hatakuacha. Nilipoanza huduma. Nasema, ah! Hebu twende. Ehe. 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 Okay, ngoja tulie. Paulo ameanza wapi? Mwanzo. Ameanza kutaja nini? Wazee. Umeona anafanya eh? Alafu ameingia wapi? Kutoka. Unafuata eh? Are you following? Ehe. Ehe. Akawatukuza. Ehe. Walipokuwa. Ehe. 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 Ehe.
Hivi Mungu alikuwa anafanya nini jangwani? Alikuwa anapiga, walikuwa anavumilia? Kwa tunapoona hiyo miaka 40 ni lugha ya long suffering of God. Ni uvumilivu wa Mungu. That's why it took 40 years. God demonstrating his love to them, they completely continued to reject. Mamilioni ya watu waliotoka Misri walishia kuingia watu wawili waliotoka Misri, Yoshua na nani? Maana yake jangwani alichokuwa anakifanya ni kupreach the gospel to them. They completely rejected, they died. Bwana asifiwe. Ehe, tuendelee. Na ehe. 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 Unaona anavyo ameshafika kitabu cha Samueli, eh? Amemaliza Waamuzi, eh? Unaona anavyo flow. Na Yoshua amemaliza nao, si ameshafika Kanaani? Ehe. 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 Jamaa anatoa summary, eh? Ehe, twende. Ehe. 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 Umeona eh? Twende taratibu, usitafsiri kichwani. Acha jitafsiri. Ehe. Nani? Daudi. Tuane tena katika ehe. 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 Umeona eh? Kwa ahadi alipewa Daudi ya kumleta Mwokozi. Okay, kwa hiyo Daudi alivyoambiwa alijua ni Suleimani. Umeona eh? Halo. Kwa unaona Daudi akipewa ahadi ya kwamba kiti chako cha enzi nitakikuza milele, unaweza ukafikiri ni Suleiman. Lakini Suleiman hakuwa mfalme milele. Is that inaonekana eh? Tuendelee. Ehe. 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 Sawa. Ehe. Ehe. Unajua ameshahama mbali sana eh? Ameshamaliza maandiko ya Agano la Kale, kasamarize, si ndio? Sasa anaingia kwenye mambo ambayo hayako kwenye maandiko, mambo yaliyoko mtaani. Unajua kitabu cha Yohana hakikuwepo, Mathayo hakikuwepo. Kwa hiyo ana share the real story, mambo yaliyotokea juzi juzi, si ndio eh? Ehe. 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 Umeona eh? Neno la wokovu huu limefanya nini? Ataelezea. Ehe. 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 Wame ehe kwa kumhukumu. Anasemaje? Yalikuwa anasoma kila Sabato, lakini walikuwa hawaelewi kwenye hekalu. Umeelewa eh? Yesu yuko mtaani, wanamsoma lakini hawamuelewi. Anasema wameatimiza kwa kufanya nini? Kwa kumhukumu. Ehe, twende. Ehe. Ehe. Kwa Yesu aliuawa bure. Kwa habari ya mwili. Aliuawa bure. Sawa eh? Maana yake hakuwa na kosa la kisheria la kuuawa. Si sawa? Tunaelewa mpaka hapo? Ehe.
Aliyoandikiwa. Kwa kufa kwa Yesu ni written. Sawa eh? Aha. Aha. Unaona anaanza kutaja kufa kwake. Paulo anarudi kwenye mstari, si ndio eh? Sawa, ehe. Actually alikuwa kwenye mstari tangu mwanzo. Ehe. Mungu ametajwa tena namna gani hapo? Kama anayefufua wafu, si ndio eh? Alimfufua katika wafu. Ehe. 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 Yeye kwa sababu ya kuwepo anawataja mitume. Si ndio eh? Ehe. Tulia kwanza. Habari njema ya ahadi ile waliokuwa tayari ni good news. Good news. They are news kwa sababu it is done, and actually not just news, good news. Ahadi ile aliyopewa mababa imetimia. Umeona anachosema eh? Mstari unaofuata ya kwamba Tulia kwanza. Ahadi ya Mungu ni nini? Kumfufua Yesu. Iko straight eh? Ehe. Good. Anarudi tena kwenye mistari. Amekuja kwenye fact in the street ya kwamba kweli ameteswa, amekufa. Aha, hii imetoka wapi? Eh? Zaburi ya ngapi? Ehe. Ngoja nikwambie. Kwa hiyo wakati Paulo anahubiri, kitabu cha pekee kilichokuwa na numbers ni Zaburi. Umeona eh? Ndio maana inaitwa Zaburi ya pili. Vitabu vingine havikuwa na namba. Ndio maana ile ya Musa kutana na malaika inaitwa sura ya kijiti. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa na nini? Yesu wakati anasoma Isaya alitafuta mahali palipoandikwa. Kwa sababu haikuwa na nini? Mistari na milango. Tuko mpaka hapo eh? Isipokuwa kitabu gani? Zaburi. Zaburi kwa sababu ilikuwa ni mashairi, Daudi yalikuwa amepangwa kimashairi. Kwa hiyo Zaburi ya pili ipo. Sawa eh? Yeah. Kwa hiyo Zaburi peke yake ndio ilikuwa na groupings. Ah, twende. Zaburi ya pili nasemaje? Aha. Hiyo leo ni nini? Muona Mungu anazaaje? Wewe ndio mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa Mungu anazaaje? Tuangalie hapo chini. Si amesema ametimiza hii. Hii ni ahadi kwa mababa. Anasema Daudi anasema wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Hiyo ni ahadi ya ufufuo. Kwa Mungu anazaaje? Katika ufufuo. Ndio maana sisi wote ni zao la ufufuo. Katika Kristo tunazaliwa upya. Kwa sio kwenda kwenye tumbo la mama na kufanyika upya, unazaliwa na mtoto kazaliwa. No. Twende. Aha. Ehe. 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 Amekoti wapi tena hiyo? Eh? Zaburi ya ngapi? 16. Ndio nasema nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi. Isaya bwana. Okay, mtu mmoja afungue hiyo Isaya asome haraka. Umeona anavyonukuu eh? Ametoka Zaburi kaenda wapi? Anafundisha habari za ufufuo, sawa? Ehe, asemaje? Isaya 50 ngapi? 50? 50? Mstari wa ngapi? Hem, soma. Ehe. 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 Aha. Umeona amekoti na kuparaphrase. Yeah. Kiingereza anasema the sure mercies of David. Kwa the sure mercies of David, rehema za Daudi ni sawa na kusema mambo matakatifu ya Daudi. Kwa mambo ya matakatifu ya Daudi ni nini? Ufufuo. Unaona Paulo anavyosoma? Haleluya.
Kwa ahadi za Mungu kwenye Agano la Kale ni ufufuo. Tuko pamoja mpaka hapo? Jamani, hapo sijaweka ufunuo wa shemeji. Natembelea ufunuo wa Petro na sasa natembelea ufunuo wa nani? Paulo. Are we satisfied with that? Ehe. Ehe. Twende. Ehe. Ehe. Ni Zaburi ya ngapi kama mnakumbuka? 16. Hutamwacha mtakatifu wako aone. Ehe. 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 Hii tunatumia kufundishia purpose. Baada ya kumaliza purpose ndio unakufa. Hapo ndicho kilichokuwa nazungumziwa hapa. Ni ushahidi ya kwamba Daudi aliyekuwa anasema hutamwacha mtumishi wako aone uharibifu kafa. Ndicho anachomaanisha hapa. Kwa alipomaliza mambo yake ya kutabiri na nini akaondoka. Bwana asifiwe. Tuko mpaka hapo eh? Huwezi amini watu wanaonaga purpose hapa lakini haoni ufufuo juu na chini. Sema kuzibwa. Kwa inabidi kuzibuliwa, au sio? Ehe, mstari unaofuata semaje? Ehe. Okay, ehe. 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 New terminology. Paulo ameongeza neno tofauti na ondoleo, kufutiwa. Amesema mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Amepingana na Yesu? No. Ina maana msamaha wa dhambi ni ondoleo la dhambi. Neno lilotumika pale ni sawa sawa na ondoleo. Forgiveness ni sawa sawa na remission. Kwa hiyo Mungu anasameheje dhambi? Kwa kuondoa dhambi. Kwa sababu neno msamaha pale ni neno aphesis, ambayo ni sawa na alivyotumia kwenye nini? Luka 24 ya kwamba ondoleo la dhambi. Tuko sawa eh? Tuko pamoja mpaka hapo? Inaleta akili. Kwa neno moja hilo hilo aphesis. A P H E S I S, aphesis. Kwa ni msamaha ambao tumesema inatumika sawa sawa na deliverance kwenye Luka 18 na liberty, ukombozi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kwenye Waefeso 1:7 sasa. Tunaangalia huo msamaha maana yake ni nini. Kwa hiyo msamaha tunakubali ya kwamba ni ondoleo, ni remission. Sawa? Kwa Paulo hakuhubiri kitu cha tofauti. Kwa hiyo ukimkuta mtu anahubiri msamaha wa dhambi, kwenye huo msamaha anatakiwa kuonyesha ondoleo. Halo? Mwambie mwenzako umeelewa hiyo? Kasemaje? Muulize umeelewa nini? Umeelewa alichohubiri Paulo? Kwa neno aphesis inaweza ikawa msamaha, inaweza ikawa ondoleo, si ndio eh? Inaweza ikawa ukombozi, inaweza ikawa kuwekwa huru. Ni sawa eh? Yeah. Kwa ni Mungu ndo alikuwa na kinyongo au watu ndo walikuwa na shida, wanatakiwa kuwekwa huru? Natumia dakika ngapi sasa? Niwape break. Sasa 4 bado sana. Wewe nipige lisali moja kabisa. Are you still there? Nani yupo tuendelee? Who is here? Nani amelala? Maana waliolala hawezi kusema.
Mbona mimi sijalala na nimesimama? Au mimi na upako wa tofauti? Twende kwenye Waefeso 1, fungua twende wote. Usipofungua unaachwa. Waefeso 1 mstari wa 7. Waefeso 1 mstari wa 7. Okay. Ehe. 1 2 3 twende. Nani? Ehe. Damu yake maana yake nini? Au nini kama tuko tangu mwanzo? Kufa na kufufuka kwake ndio damu yake. Si ndio eh? Ehe. Tutapata ukombozi. Tunao. We have. Maana yake ni kitu ambacho unakimiliki. Unao, ni uhalisia. Tunao ukombozi. Pale ni neno apolutrosis. Apolutrosis. A P O L U T O R O S I S. Apolutrosis. Natengeneza na maneno mawili, apo na lutron, ambayo na yenyewe ni release. Release effected by payment of ransom. Ransom maana yake nini? Sio cha kawaida cha ransom. Eh? Tunalipa nini watu kukomboa kitu? Ina lugha yake, Kiswahili chake. Eh? Unalipa nini unapata kukomboa kitu? Sio kugomboa. Tusiweke Kiswahili kingine. Ni neno kukomboa. Rehani. Ransom ni ile price unayolipa kwa ile ya kuchukua kitu kilichokuwa kiko chini ya uangalizi wa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ni hicho hicho kukomboa, lakini kinacholipwa ndio nilichokuwa nakitaka, ndio kinaitwa ransom. Ransom is something you pay. Bwana asifiwe. To get something kwa mtu mwingine ambayo ilikuwa kwake. Bwana asifiwe. Ambayo hicho kinaitwa lutron. Kwa apolutron maana yake nini? Release effected by payment of ransom. Umeona eh? Okay. Ukombozi ni release. Msamaha ni release. Kwa ukombozi na msamaha ni kitu kile kile. Na ametafsiri. Hem, tusome wote kwa pamoja. 1 2 3 7. Ehe. Ehe. Koma. Ehe. Ehe. Anasema wingi wa neema yake ni kwa sababu alifanya bila kumuhusisha sisi. Taita wingi wa neema yake. Maana yake he did it by his own volition. Makumbuka tangu mwanzo eh? Yeah. Tunaona ni neema yake kwa sababu alifanya bila kutuhusisha sisi. Sisi tumeona kimefanyika tukapokea. Haleluya. Kwa apolutrosis ni sawa sawa na aphesis. Zote zikiwa na maana gani? Release, kuachiliwa. Bwana asifiwe. Kwa kutoka kwenye dhambi na kufanyika mwana wa Mungu ni ukombozi. Twende kwenye Wakolosai. Tucheke Wakolosai 1:14. Andika hiyo first, 1:14. Kwenye Wakolosai neno redemption au ukombozi umewekwa moja kwa moja ya kwamba ni nini? Ni msamaha wa dhambi. Angalia. 1 2 3 twende 14. Ehe, nani? Ehe. Ehe. Mbona haikai mbali eh? Kwa ukombozi sio maombi. Maombi ya ukombozi. Eh? Wangapi wamefanyiwa maombi ya ukombozi? Kukombolewa kwenye laana za ukoo. Nani amefanyiwa? Ah, mko wengi. Mmefanyiwa maombi ya ukombozi.
Kwanza ulikuwa kama hauna ndo kafanyiwa, si ndio? Yet hapo ni release by payment. Okay, huyo anayekuombea analipa nini? In fact, unajikuta wewe ndio unayelipa. Kwa sababu wewe si ndio umefungwa. Kwa mwenye nguvu ni yule anayekukomboa. Ndiye anayelipa hiyo ransom. Ndiye anayelipa hiyo price ili uwe released. Okay, shida ya ukombozi wa leo ni mtu anakuja kukukomboa na wewe unalipia. Maana yake wewe una nguvu, au sio? Sasa ujikomboe tu kwa hela yako bila kuhangaika na mtu. Bwana asifiwe. Anasema tunao ndani yake tunao ukombozi, yaani imetafsiriwa pale msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ukombozi ni sawa sawa na msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi ni sawa sawa na kufutiwa dhambi. Kufutiwa dhambi ni sawa sawa na kuepushwa maovu. Kuepushwa maovu ni sawa sawa na ondoleo la dhambi. Iko sawa eh? Kwa tumetoka kwa Paulo, tukarudi kwa Paulo, tukaenda kwa Petro mpaka Luka 24. Are we together? Is it one message? Kwa hiyo nikihubiri habari za ukombozi nahubiri habari za msamaha. Kwa hiyo ukiulizwa ukombozi unauliza kukombolewa kutoka wapi? Nikisema wokovu unauliza kuokolewa kwenye nini? What was the problem? Nilikuwa nimeangukia wapi katika dhambi? Bwana asifiwe. Kwa Mungu alikuja kutatua tatizo gani katika Kristo? Naombeni tuseme kama wanaoamini. Mungu alikuja kutatua tatizo gani katika Kristo? Narudia tena. Mungu alikuja kutatua tatizo gani katika Kristo? Narudia tena. Mungu alikuja kutatua tatizo gani katika Kristo? Aya, muulize jirani yako. Mungu alikuja kutatua tatizo gani katika Kristo? Kasemaje? Okay. Mnakumbuka na vitu tulivyosema kule nyuma eh? Hazitofautiani na hizi eh? Kwa sababu kuna sehemu tumehamia tukaanza kuzungumzia habari za msamaha. It's the same message. Bwana asifiwe. Leo tunachambua Biblia yote jamani. Are we together mpaka hapo? Okay. Simame. Mwambie jirani yako upo. Mwangalie usoni. Anaona aibu. Unaona usingizi unamdisturb. Haya, muulize akueleze maneno, terminology zilizotumia tangu mwanzo tukizungumzia ahadi. Akupe terminology isiyopungua 10 kwa sababu nimesema zote. Tulikuwa tunazungumzia epagelia. Ni nini? Mshike mmoja muulize maswali. Nitachagua mmoja nimuulize kama ameelewa. Zimefika 10. Tangu jana jioni nimekuwa nikiyasema haya mambo. Ahadi.
Hesabu, hesabu, hesabu. Nataka nijue mmepata ngapi. Waliomaliza wakae. Mkimaliza tu kupata mnakaa. Mkimaliza mnakaa. Mmefika ngapi? 9. Ah. Mmejitahidi. Waliomaliza? Okay, waliofika 10 wakae. Waliofika 9 wakae. 9 wakae. Waliofika 8 wakae. Waliofika 7 wakae. Waliofika 7 wakae. Waliofika 6 wakae. Shida umekaa na mtu aliyekuja saa 4 leo. Waliofika 5 wakae. Wote umepata 5. Waliofika 4 wakae. Waliofika 3 wakae. Waliofika 2 au tayari wamepata namba ya viatu. Waliofika 1 ambao hawajapata kabisa. Nyie mliofika 10 mmepata nini? Nendeni mbele. Tuntufye na Daudi, nendeni mbele. Na nyie mliofika 9 mnaenda mbele. Sasa wale wakianza si wamekuwa wamemaliza. Ehe. Umesikia nini tangu mwanzo? Naweza mkaanza yeyote. Chukua mic. Sasa mtaanza kuhubiri ninyi. Upendo, nataka kwenda kuhubiri kidogo.
Haleluya.
Amen. Ehe.
Kwanza tumejifunza kuhusu kwamba kwenye maandiko kulikuwa na ahadi ambayo ndio imetokana na neno epageria, ambayo yani tuna ameweka ahadi sio kwa jitihada zetu sisi, ambazo katika hizo ahadi tukaanza kujifunza kwamba kuna kukaliwa kwa roho, ambayo hiyo ahadi ilikuwa ni kukaliwa kwa roho ya kwanza,
Ehe. Na hesabu hiyo. Akitaja mnasema 1, ehe.
ambayo hiyo hiyo kwenye kukaliwa kwa roho ndio uzima wa milele, ambayo hiyo kwenye uzima wa milele ndio ulisi wa milele, ambayo hiyo hiyo kwenye ulisi wa milele ndio tuna kukombolewa, ambayo hiyo kwenye kukombolewa tunaondolewa dhambi, ambao kwenye ondoleo la dhambi kuna kufutiwa dhambi, ambao kuna kufutiwa na dhambi kuna kuepusha na maovu, ambao kuna kuepusha na maovu kuna wokovu, ambao kuna wokovu tunao lesi la milele, ambayo la milele ndio pumziko la milele.
2, ehe. Ehe, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Then tena.
Sasa waenda kukaa. Okay. Wamesahau nini? Nani kwenye notes zake kuna kitu kipya? Njoo, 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 njoo. Njoo aje mmoja kwanza. Kumbe ongezeni kwenye notes zenu. Kumbe 10 ilikuwa ni minimum eh? Ehe. Sawa. Taja alizoziacha. Nataka nione kama darasa lilielewa au lililewa. Amen. Tumia mic kwa ajili ya wanaosikiliza recordings. Yes. Namba 2, yes. Ehe.
Alizoziacha kuna nuru,
Ehe. Nuru. Ni kweli eh? Ehe.
Kristo,
Sogea mbele kidogo. Nuru. Ehe.
kuna Kristo,
Kristo ni sawa eh?
ufufuo ulitaja.
Ufufuo.
Ehe.
Ndio hizo tu alizoziacha.
Hapo ndo umeziacha. Wewe una ngapi? Ulikuwa na ngapi?
10.
Ah, kwa hiyo inaongezea na hizo za kwake. Unakuwa na 13. Yes. Mwingine nani ambaye kuna kitu kimeachwa bado? Du. Amofia. Njoo. Kama Amofia hajamaliza, inabidi wengine walionyesha waje. Sasa subiri. Subiri wamalize. Namba 2, chukua mic namba 2 hapo ya kwanza hapo. Nini kimeachwa?
Kwenye notes zetu hapa ameacha kuzungumzia kuhusu agizo kuu,
Ehe. Ehe.
na ambao agizo kuu ndio hiyo Injili na kuamini.
Ehe. Sawa. Amepata, amekosea? Agizo kuu. Agizo kuu ndo kwa habari ya kuamini. Anyway, najaribu kuunganisha. Ehe. Sawa. Kwenye agizo kuu tunatafuta nini? Tulikuwa tunatafuta kama wamehubiri hicho kitu. Ah, sawa. Kwa tulikuwa tunaitafuta injili kwenye agizo kuu, si ndio? Sawa. Kwa jumla, Michael, jumla haya yote ndo agizo kuu, jumla haya yote ndo injili. Kwa hapo umetupigia summary. Umetupigia summary. Kwa hiyo ukiulizwa injili ndo haya mambo tunayataja, si ndio eh? Okay. Amebakiza nini? Aha. Come on, come on. Njoo, njoo mbele, njoo mbele. Njoo mbele. Aha. Haya mambo mnaweza kuelezea mkiwa mmekaa wenyewe. Aha.
Ameacha kufanyika haki ya Mungu.
Tumetaja hiyo? Alikutaja eh? Au notes zake za Single Garden?
Ilitajwa asubuhi. Sijui mimi nimeandika kwenye notes zangu.
Itaja asubuhi eh? Okay.
Yeah, hiyo tu.
Sawa. Sawa. Kufanyika haki ya Mungu. Sawa. Ehe. Nyingine aliyoacha? Wote notes zenu ziko. Ehe. Njoo, njoo, njoo tu fast. Ngoja tuone. Alafu ndo very current. Nikauke. Ehe.
Kuoshwa kwa maji,
Ehe.
kufanywa kuwa na moyo mpya, roho mpya,
Ehe. Ehe.
mema ya milele,
Ehe.
yanatosha,
Andikeni jamani. Haya tumeyasema hatujasema. Amechapia. Tumeyasema, si ndio eh?
na furaha ya milele.
Furaha ya milele.
Yes.
Sawa, tulipiga kwenye ile intro. Sawa. Nini kimeachwa? Zimeisha? Ni nini? Tuna hali ya roho. Kufufua uzao wa Ibrahim. Okay. Sawa, uzao wa Ibrahim, uzao hadi alipewa Israeli, ambao ndio tafsiri yake ni kumfufua Kristo. Ehe. Nisikia mtu hakuna aliyetaja msamaha wa dhambi. Eh? Hajataja nani? Mbona mnamsingizia wakati notes zake hazina? Ametaja eh? Kwa hiyo amesahau, ametaja akasahau kwamba ametaja. Kwa hiyo ulikuwa na 11. Ehe. Na ondoleo dhambi, ataja vitatu yote. Na nyewe mmekumbuka? Kwa msamaha, mmekumbuka nyingine? Bwana asifiwe. Okay, hivi vitu vinaonekana ni vitu zaidi ya 10 na ngapi? Aliyeandika zote imefika ngapi? Eh? Kwa basi kwa jina lake hatujaelezea lakini tuliweka pending. 13 eh? Zaidi ya 13. Okay. Je, hizi ni majumbe mbalimbali Ni ahadi mbalimbali. Ni kitu kimoja. The summary yake ni nani? Christ. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa ngoja tufanye demo kadhaa, tuangalie namna Yesu alivyofundisha habari za msamaha wa dhambi akiwa anapita mtaani. Tuangalie demo mbili. Demo mbili. Kwenye Matendo ya tumesema ni release, eh? Msamaha wa dhambi ni release, eh? Ni kulipiwa deni, si ndio eh? Kuna wimbo mmoja juzi nimeona mtu analia, nimelipiwa deni, lipiwa deni, nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena. Hivi yale machozi yalikuwa ya kwake au ni wametengeneza? Ni editing eh? Maana machozi yalikuwa yanatembea haraka. Unajua kuna namna akigundua umelipiwa deni. Deni ambalo usingeweza kulipa. Tuangalie demo ambayo Yesu alifanya kwenye ngapi? Luka 7 mstari wa 35. Tuanzie hapo. It is a simple story ambayo inazungumza habari za ukombozi wa mwanadamu. Kumbuka, Yesu anasema haya ndo mambo niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Ina maana mambo ambayo Yesu alikuwa anafundisha ilikuwa ni ushahidi katika, ilikuwa ni halisi katika ufufuo. Kwa nyaraka nani, vitabu vya Injili vinazungumza vitu ambavyo vitafanyika katika ufufuo. Bwana asifiwe. Angalia. Sasa na ngapi? Sasa na sita eh? Tusome wote. 1 2 3. Ehe. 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 Ingia. Ehe. Akaketi. Yule Farisayo. Ehe. Ngoja. Kwa Yesu alialikwa kwenye msosi. Sawa eh? Jamani ukialikwa nenda. Tena alialikwa kwa nani? Kwa Farisayo. Oh, mimi nimeokoka, nikiitwa na wasioamini siwezi kwenda kula. We. Unamzidi bwana wako. Yesu anasema mkiambiwa mle msijiulize ulize. Piga menyu. Anasema 37. Ehe. Mbona hamsomi tena? Mpo? Are you reading your Bible or you are reading me? 1 2 3 tuanze. 37. Natazama. Ehe. Mnaona identity ya mwanamke aliyekuwa mwenye aha. Kwa hiyo ugonjwa unaenda kwa daktari, sawa? Ehe. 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 Sema moyoni mwake. Ehe. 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 Umeona ameshamuelezea eh? Ehe. Hilo ni neno la maarifa, si ndio eh? Ehe. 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 Ngoja. Kwa Yesu aligundua kwamba anawaza ya kwamba kama Yesu angekuwa nabii angejua kwamba huyu ni mwanamke mwenye dhambi. Unajua watu wengi hata leo wanapima kiwango au mtu ambaye ni nabii kutoka kwa Bwana kwa uwezo wa kutaja dhambi za watu wengine. Sema jamani, Watanzania wamezidi kwenye dhambi, ninakwambia moto utawawakia. Sema yeah, huyu sasa ndaanza kuhubiri kweli. Huyo aliyesema hivyo na yeye ni Farisayo, si ndio? Kwa sababu kipimo cha Mafarisayo cha mtu aliyetoka kwa Mungu ni uwezo wa kuona dhambi. Sawa eh? Angalia anachosema. Yesu akasemaje?
Angalia tofauti hizo dinari, eh? One is 50 and another is 500. Kwa moja ni mara 10 ya nyingine, si ndio eh? Kwa hawakuwa hawana uwezo, eh? They were desperate, no ability to pay. Sawa? Kumbuka. Kumbuka tulipotoka. Wote wawili, mwenye 50 na mwenye deni la 500. Umeona eh? Mstari unaofuata. Ambazo ni nyingi. Umeona wokovu eh? Umeona amani eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, kwa hiyo ili mtu ampende Mungu sana, anatakiwa kipewa kiwango gani cha msamaha? Asamehewe? Okay, naomba niulize. Kwa tulivyosoma tangu mwanzo, Mungu anasamehe kidogo au sana? Au anasamehe kidogo kidogo? Anasamehe kwa batch. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa yule mwanamke alikuwa anamtafuta Yesu kwa sababu alikuwa anaamini injili ya Yesu. Ina maana Mafarisayo hawakuwahi kuhubiri injili ya msamaha wa dhambi. Halo? Kwa Yesu ndio aliyehubiri habari za msamaha wa dhambi. Sawa? Tuko pamoja hapo? Ndio maana Yesu alikuwa anawakongori sana Mafarisayo. Akamwambia makahaba na watoza ushuru watawatangulia. Unajua Mafarisayo hawaamini kwenye msamaha wa Mungu. Wanaamini kwenye jitihada zao kutafuta msamaha. Hawaamini kwenye kupokea. Wanaamini kwenye kufanya. Bwana asifiwe. Kwa huyu mwanamke alichojua ni kwamba tumaini langu liko kwa huyu Yesu. Yesu anaita nini? Imani yako imekuokoa. Bwana asifiwe. Ina maana alimuona Yesu kama mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Alafu anasema huyu ambaye dhambi zake ni nyingi amesamehewa zote. Alafu akasema aliyesamehewa kidogo anapenda kidogo, aliyesamehewa sana anapenda sana. Okay. Kwa hiyo ukitaka kuhubiri watu wampende Mungu na hubiri nini? Wamesamehewa dhambi zao zote au sana. Apostle, na ile zingine anambia zote na kukufuru. Shida ni kwamba dhambi ya kukufuru ndo haijulikani. Dhambi ya kukufuru ni kutoamini jamani. Yeah. Kwa yule anayeonekana anakufuru akiamini anasamehewa. Simple like that. Bwana asifiwe. Kwa sababu kumkataa Roho Mtakatifu si ndio kutokuamini? Si umeshaelewa maana ya Roho Mtakatifu juzi? Eti juzi tangu tunaanza. Sawa eh? Kwa kupokea Roho ndio kuamini, si ndio eh? Si ndio eh? Kwa anayemkufuru Roho ni anamkataa Kristo.
Kwa sababu tumeshajua ya kwamba kumpokea Kristo na kumpokea Roho ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Kwa lugha isikuchenge pale. Kama kumkufuru mwana Adam na kumkufuru Roho ni kitu tofauti. Actually, Yesu alikuwa anazungumza habari ya mambo yatakayotokea kwenye ufufuo, kwa sababu Roho alikuwa hajatolewa bado. Kwa hiyo alikuwa anawaambia mambo yatakayotokea baadaye. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu alisemaje kwenye Luka 24? Hayo ndio mambo niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haiwezekani kumkufuru Roho kabla ya ufufuo. Kwa sababu kwenye kuhubiri habari za Kristo ndio watu wanapokea Roho. Ukikataa habari za Kristo ndio umekataa habari za Roho. Yesu alisemaje? Maana yeye atanishuhudia mimi. Kwa ujumbe wa Roho ni ujumbe wa Kristo. Ushuhuda wa Roho ni ushuhuda wa Kristo. Bwana asifiwe. Umeelewa eh? Kwa usichanganywe na vocabularies nyingi. Kumkufuru Roho ni kumkufuru, ni kumkataa Kristo. Simple. Kwa sababu huduma ya Roho ni huduma ya Kristo. Halo. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa dhambi ngapi zinasamehewa? Bwana asifiwe. Ndio maana nikakwambia hivi, ukihubiriwa injili ya kweli, una machozi yatakayotoka ni machozi ya nimefutiwa deni, nimesamehewa. Wewe tuone Daudi anavyosema. Zaburi ya 100, tutasoma Zaburi ya 103. Tuanze 130. Zaburi ya 130, hiyo 103 tutakuja. Zaburi ya 130 mstari wa kwanza na wa pili. Akisoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa nne. E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako yasikize sauti ya dua zangu. Okay. Mstari wa tatu unasemaje? Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama? Okay. Kwa hii inatuambia nini? Bwana hahesabu maovu. Anayehesabu maovu ni nani? Binadamu. Umewahi kusikia kwenye sala ya futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Mungu hana kitabu cha hukumu. Huwezi kuta kwenye Biblia kitabu cha hukumu popote. Kuna kitabu cha uzima ambao ni lugha ya picha ya habari za Kristo. Halo. Bwana asifiwe. Tunaelewa mpaka hapo eh? Yeah. Kwa hiyo Mungu hana kitabu cha, hana exercise book ambaye anarekodi maovu ya watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukimkataa Kristo ndo wewe una maovu tayari. Hata kama utatenda mema mangapi, hakuna sehemu itarekodiwa. Mema ya mtu asiyeamini hayana maana mbele za Mungu. Kwa nini? Hajatendwa katika Kristo. Kwa hiyo inaanza na imani. Usisahau tulipotoka eh? Inaanza na nini? Imani. Inatengeneza matendo mema. Haianzi matendo mema alafu imani. No. Tendo kubwa kwa Mungu ni kumwamini habari za mwanae Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake. Iko sawa? Bwana, kama ungehesabu maovu, Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Sema kuna msamaha. Kwa Mungu kuna nini? Narudia tena, kwa Mungu kuna nini? Yule mwanamke alipokuja kwa Yesu alipata nini? Kwa sababu ndio iliyopo. Kwa Mungu hakuna hukumu, kuna msamaha. Hukumu ni chaguo la mwanadamu nje ya msamaha wa Mungu. Tunaelewana mpaka hapa? Nje ya msamaha wa Mungu. Anasema ili wewe uogopwe. Jamani, lile neno uogopwe tulitafsiri. Kuogopwa haina maana hii, jamani Mungu ananisamehe, naogopa. Naogopa amenisamehe. Usitafsiri vibaya. Neno kuogopa pale ni neno to be revered, ambao tunapata neno reverend. Maana yake nini? Kuheshimiwa. Aha. Kuheshimiwa ni sawa na upendo, ndiyo. Bwana asifiwe. Kwa heshima na upendo ni mapacha, si ndio eh? Unayempenda unamheshimu au?
Lakini ukisema lakini kwako kuna msamaha ili wewe upendwe, ni sawa. Kwa hiyo tunampenda Mungu kwa sababu anasamehe. Hello. Tunampenda Mungu kwa sababu anafanya nini? Anasamehe. Kwake kuna msamaha. Iko sawa mpaka hapo? Bado mnapumua? Are we together? Anasema kwake kuna nini? Msamaha. Simple. Simple. Tena Zaburi ya 100, Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Fungua tusome wote. Kila mtu amefungua. Tuangalie habari za Musa. Tuone Daudi anapoweka mashairi yake hapa akizungumzia habari za wema wa Mungu. Mstari wa kwanza, 1 2 3 twende. Ehe. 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 Umeona jina lake takatifu eh? Ehe. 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 Fadhili zake zote. Ehe. Umeona maovu yako kidogo yote. Ehe. Inahusiana na huo msamaha, si ndio eh? Ehe. Anazungumzia habari za kufa kawaida, kwa sababu watu wote watakufa kawaida, si ndio eh? Lakini kukombolewa kuna kaburi ndogo kusamehewa. Ehe. Ehe. Huo ni uzima wa milele. Ehe. Maana yake unakuwa clean like young man, never done anything wrong. Ehe. Ehe. Anayeonea ni nani? Ibilisi. Kwa sababu ya nini? Dhambi. Mnakumbuka kwenye Matendo ya Mitume 10:38? Okay. Kwa nini Yesu alikuwa anaponya watu? Ni ishara ya ukombozi, si ndio eh? Aha, kwa hiyo alikuwa anafanya, anawafungua wanaonewa na Ibilisi kwa sababu alikuwa anazungumza habari za ukombozi. Ndio maana baada ya Petro kuzungumza habari za Yesu kuponya waliokuwa wanaonewa na Ibilisi, akaanza kuhubiri habari za ufufuo, kwa sababu they are related. Miracles are there to preach about a great miracle. Usisahau. Usahau. Tumeshatoka huko eh? Ehe. Alimjulisha. Ehe. Okay. Okay, ni Mungu alikuwa ametenga kwamba Musa ajue njia zake, wana wa Israeli wasikie matendo yake, wajue matendo yake. Hapana. Wana wa Israeli walikuwa wanamdefine Mungu kwa matukio yaliyokuwa yanaendelea. Hawakuwa wanajifunza moyo wa Mungu kama Musa alivyokuwa anafanya. Ndio maana Musa ilikuwa rahisi kuhubiri habari za Mungu kwa sababu alikuwa anamfahamu. Ndio maana Musa alikuwa anaweza kwenda mlimani bila hofu, lakini Waisraeli no. Kwa sababu walikuwa na conscious of sin. Consciousness of sin ni tokeo la nini? Kutokuamini. Huamini ya kwamba dhambi zako zimechukuliwa. Unajua kuna mtu akiomba, unagundua kwamba haamini kwamba amesamehewa. Can I show you? Ukiingia kwenye maombi, anasema huyu ni mtu ambaye amesema jamani nimeokoka. Baba nakuja mbele zako. Kwanza ulikuwa wapi? Turudi kwanza hapo. Maana yake ninakuja mbele zako. Alafu kabla sijaja na mahitaji yangu Baba, ninatubu kwa dhambi zangu nilizofanya jana, juzi na siku ambazo sikuwa nazijua. Baba unisamehe kwanza mimi mwenye dhambi. Huyu ni mwana wa Mungu anasema mimi ni mwenye ambaye ametoka kufundishwa kwenye kambi, dhambi zimeondolewa. Anamwambia Yesu, you did nothing man. I am a sinner, you don't know. Lakini akisoma pale Petro anasema ondoleo la dhambi. Baba mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mdudu tu Bwana. Sistahili kabisa mbele zako. Ukishasema sistahili maana yake huna Kristo ndani yako. Unatakiwa umpokee Kristo usahilishwe kufanyika mwana wake. Kwa hiyo anaomba, unagundua huyu sio mwamini. Kama amesema ni mwamini atudanganya.
Kwa nenda katege sikio wakati anaomba. Unagundua she or he have never believed the gospel. Kwa nini? Angalia consciousness ya sin iliyomjaa. Akifanya makosa sasa, hamna sehemu nimemkosea Mungu. Huyo mtu amepokea msamaha wote? Huyo amesamehewa dhambi za zamani, lakini alizofanya jana anazo. Kwa hiyo anasema, kwa nini mambo yananiendea vigumu mimi? Mtumishi, naomba nionyeshe namkosea Mungu wapi? Huyo anahitaji nini? Injili. Anahitaji kabisa kuanza kufundishwa Injili kwa sababu sio mwamini. Ni Mkristo kwa jina, yuko kanisani. Bwana asifiwe. Unaweza ndio maana kwa hivi vimifano unaweza kugundua kwamba uliwahi kuamini au hukuwahi kuamini. Unagundua mwanangu, nilikuwa nauza nyago tu. Sijawahi kuamini chochote. Nilikuwa naamini kwenye jitihada zangu. Kwa hiyo unaomba mtu anaombea mahitaji nusu saa. Baba, pengine tumekukosea kwa kujua kutokujua, tusamee kwanza Baba. Alafu sasa Baba nakuja mbele zako. Alafu ninatubu kwa ajili ya Tanzania. Natubu kwa ajili ya ardhi niliyokanyaga. Natubu kwa ajili ya waliopika chakula hiki. Baba ninatubu, tusamehe Baba. Oh Baba, kumbuka rehema zako. Alafu sasa Baba ninakuja mbele zako kwa ajili ya mgonjwa huyu sasa. Ninaomba sasa ufungue moyo wako wa upendo. Ninaomba Baba sasa uanze kushusha uponyaji wako. Ninaomba sasa umtume malaika wako aanze kumgusa. Mnacheka maombi wakati naombi ndio mlikuwa naomba. Nimepiga notes za watu hapa. Unaona ninavyo sound eh? Actually kuna kama mtu anaweza akiondoka hapa hajaelewa, ataomba hivyo hivyo na anaona yuko deep. Sika, yeah, check yuko deep mwanangu. Nasema Baba, kabla sijaanza kusema mahitaji yangu, ninajua ya kwamba sisi wa binadamu sio watu waliokamilika. Wakati mwingine tunakosea na hata hatujui. Pengine tumekanyaga hata sisimizi, unajua Bwana ni uvumbe wako. Kwanza kabisa tunajitakasa. Nachukua damu ya Yesu, iko wapi? Ninajimiminia Baba. Ninamimina na juu ya ardhi, juu ya barabara hii tunayopita leo Bwana. Ajali zimezidi sana Tanzania, ngoja niendelee. Baba, hasira yako isiendelee kuwaka juu ya nchi hii. Baba, hebu kumbuka rehema. Maana mwenyewe umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba. Baba, ninajinyenyekeza. Unajua kunyenyekeza wewe? Kunyenyekeza hakusemwi. Kunyenyekeza ni kitendo. Ninajinyenyekeza. Najua umesema utaisikia watu waombao mahali hapa huko Yerusalemu. Wenzako walikuwa wanaangalia hekalu. Wameangalia Kibra. Wewe umeangalia nani? Msalaba wa mbao ulioko ukutani. Ikiwa watu wangu walioitwa, watu wako, wewe ni Myahudi, walioitwa kwa jina langu watalia na kunyenyekea, nitasikia sauti. Mbona ulii sasa? Utasikia sauti kutoka mbinguni na kusikia, kisha nitaiponya nchi yao. Sasa iponye Tanzania. Alafu unaona mambo ni yale yale. Ni kuomba off point. Unaomba kama asiyeamini. Unajua unasoma maandiko, unakopi maombi yasiyoamini. Alafu unatumia kama muamini. Biblia ile imeandikwa ina watu wengi kule ndani. Kuna waamini, kuna wasioamini. Kuna wahuni na watakatifu. Wote wamejaa kule. Wewe unasoma tu. Ndio kama jana tumesoma ile mwingine. Baba yangu. Unasoma Zaburi ya 51. Baba yangu alinichukua mimba hatiani. Yaani mimi kama mama yako nakusikiliza. Nakuuliza. Messi njoo. Njoo hapa. Umesemaje? Sema ninabomoa. Ili nipate kujenga. Hamna mstari unaotumika vibaya kama Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Yaani mtu aliyeko Arusha anaomba kama yuko Yerusalemu. Bwana asifiwe. Sasa apostle, ina maana gani? Ina maana kwa wale waliokuwa Yerusalemu. Wewe uko Yerusalemu? Bwana asifiwe. Wewe unaomba kuelekea kwenye hekalu gani? Wakati wewe ndio hekalu la Mungu. Roho anakaa ndani yako. Sasa unaombaje kuangalia hekalu? Haya. Nenda kwenye kioo, jigawe, omba angalie hekalu sasa. Ninaliangalia hekalu hili. Unaomba kwa kutumia types and shadows wakati uko real. Mmekasirika watumishi wa Bwana, mbona kama mnaondoka? Bwana asifiwe. Tumeelewana eh? Jamani mnaelewa? Kona niendelee au niache hapo? Wangapi maombi yao yameshavurugwa jamani? Na vile kabla tujaondoka tuanze kufundishana maombi jamani tena. Maana notes za maombi zimeshavurugwa zote. Maana maombi kila ukianza unajisikia kwanza kutubu na mpaka unasikia kama moyo umeachia. Unasema sasa Mungu ndo amesamehe. Wala. Mpaka usikie kama moyo umeachia. Unajua zile ni hisia zako eh? Bwana asifiwe. Unataka kujisikia vizuri. Dawa ni kwamba acha kufanya makosa. Bwana asifiwe. Aha. Amjulisha, okay. Bwana ngoja. Alimjulisha Musa njia zake, wana Israeli matendo yake. Okay. Njia za Mungu ambazo Musa alizijua ni nini? Soma mstari unaofuata. Aha. Bwana amejaa nini? Bwana amejaa nini? Bwana amejaa nini? Bwana amejaa nini? Kwa hakuna kitu kingine ambacho kiko ndani yake. Sasa huwezi kujaa na ikawa na nafasi. Kwa Bwana amejaa nini? Hicho ndio kitu ambacho Musa alijua. Ndio maana Moses had confidence before God. Israelites didn't. Ina maana ufunuo sahihi wa Mungu unajenga mahusiano yanayoeleweka na Mungu. Ngoja nitoe mfano mwingine. Kwa mfano, mtu akifanya dhambi, nitatoa mifano. Kwa mfano, mtu akizini, response yake baada ya kuzini inaeleza kama anamwamini Mungu au hamwamini. Nimesema kuzini kitu kizuri? Hapana. Don't misquote me. Lakini akizini, kuanzia siku hiyo hana tena kiu ya kuomba. Mtu mmoja aliye kuniambia, yani yule aliitwa juzi akaambiwa umezini, lakini bado kwenye maombi ananena kwa lugha. Ulitaka aende wapi? Ulitaka aseme mimi ni mdudu tu Bwana? Mashetani amechukia. Angalia, wanataka mtu mmoja nikwambie, in fact mtu akikosea, response ya kunena kwa lugha ni bora zaidi kuliko kukuacha. Kwa nini? Anenaye kwa lugha anajijenga mwenyewe, anajijenga katika imani yake, aendelee kujitazama kama mwana na aendelea kukua standard na alichokifanya. Hiyo ndio best response, sio kukimbia. Akikosea alafu akaacha kuomba, maana yake ametengeneza tiketi ya kufanya uharibifu zaidi. Why? Because he living his power zone. Anaondoka katika kinga yake, katika eneo lake la kuendelea kudumu katika imani yake. Umeelewa eh? Lakini kidini ukikosea unatakiwa kwanza Mungu usimuombe tena. Is that right? Okay. Kwani jamani David akinikosea anahama nyumbani? Hao ndio anatakiwa kuja karibu yangu. Aje karibu yangu. Nimwambie mwanangu ulichokifanya sio sawa. Bwana asifiwe. Amesemaje? Amejaa? Ehe. Haoni hasira. Sasa ile neno haoni hasira upesi, ngoja tusome Kiingereza. Kwa sababu wengine wanafikiri hivi, Mungu anachelewa kuona hasira. Ya kuna mambo ukianza kufanya anashtuka kwamba ana hasira yake. Anaanza kwa boom. Umefanya dhambi kubwa sana, hiyo sikuachii. Nimevumilia sana.
Bwana asifiwe. Kutoona hasira upesi maana yake hatafikia katika hasira. No matter how much itavutwa, lakini hatafikia katika hasira. Ndio maana kutoona hasira upesi. Kiingereza nasemaje? Slow in anger. Maana yake when it's come to anger, God has no speed. He can't move. Ndio maana yake. Ndio maana kuwa slow. Bwana asifiwe. He is slow in anger. He can't be angry. Ndio maana yake. He can't be angry. Ndio maana katika tunda la Roho hasira haipo. Hasira ni matendo ya mwili. Kwa Mungu hawezi kukuambia achana matendo ya mwili alafu yeye ndiye anafanya. Ni sana kumwambia mtoto wako hasira ni mbaya mwanangu. Alafu anamkuta unamkasirikia mama yake. Alafu anamwambia wewe usiangalie matendo yangu, angalia maneno niliyosema. Kwa mtoto mwenye akili zake ataangalia demo ya practical. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Haoni hasira upesi. Slow in anger. Maana yake he cannot reach in the level he can become angry. Kumbuka amejaa nini? Amejaa nini? Kwa huruma ndio tabia yake, neema ndio tabia yake. Sawa? Musa alijua hiyo. Ndio maana Waisraeli walikuwa wanakimbia kimbia, lakini Musa alikuwa strong kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona tofauti ya Wayahudi na Musa? Kwa Musa anakaribia mlima, Wayahudi nenda mwenyewe, tusije tukasogelea tukafa. Maana yake wanachojua kwa Mungu ni kwamba God is a killer. Moses anasema God is full of grace and mercy. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Ndio maana ukiangalia conversation za Musa unagundua he's never afraid of anything. Kwa sababu perfect love cast out fear. Pendo hutupilia mbali nini? So where there is fear of God in that manner ya kwamba unamwogopa Mungu atakuharibu, ni kwa sababu hauko katika upendo. Kwa lugha rahisi, haumuamini. Tabia ulio nayo juu ya Mungu sio tabia yake halisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twende taratibu. Anasemaje? Mstari unaofuata. Haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Unaona alicho nacho? Mwingi wa fadhili. Kiingereza kinasemaje? Hamna Amplified. Hamna nani? King James. Mwingi wa fadhili maana yake nini? Plenty. Unajua maana ya plenty? Ukitaka kusema very many, neno moja linalofaa ni nini? Plenty. Yani very many maana yake too much. Plenty. So God in plentiness, he is not plenty, plenty of anger. He is plenty of mercy. Si ni sawa kabisa? Tuendelee hapo. Umeona eh? Wala umeona alivyosema hatashika hasira yake wapi? Milele. Unajua maana ya milele? Maana yake hata kuja kushika. Si unajua maana ya milele? Au milele ni kesho? Maana yake swala la Mungu kuwa na hasira iko settled milele, hatashika hasira yake. Ndio maana ameongeza neno milele pale, ili usijiulize tena kama ana hasira au hana. Alafu akasema hata teta, maana yake hatashindana na mwanadamu. Kwa Mungu ashindani na mwanadamu. Neno kuteta pale ni kushindana. Hata shindana na mwanadamu. Anaozungumza habari za Wayahudi. Kwa Mungu hakushindana nao jangwani. No. Wayahudi wenyewe, wajua Wakristo wakisomaga wanasema hivi, Mungu aliwaua Wayahudi jangwani. Wayahudi wanasemaje? Hakututenda sawa sawa na maovu yetu. Wewe unatoaje guts ya kusema aliwaua sawa sawa na maovu yao? Wacha Wayahudi wakufundishe, si ndio? Twende taratibu. Labda iko hapa. Inaendeleaje?
Kumbe imeiko hapo hapo eh? Ah, basi Roho alikuwa ananionyesha. Ehe. Kwa hiyo Mungu hasemagi what goes around come around. God is not a Buddha ambayo ukifanya anakulipa. Maana kusikia misemo what goes around comes around, malipo ni hapa hapa. Mungu hamtendi mtu sawa sawa na maovu yake. Ina maana kama ni Mungu wa fadhili, ni Mungu wa rehema, maana yake kinachomuongoza kutenda ni ufadhili wake, ni rehema zake, ni neema yake. Si ni sawa? Inaeleweka mpaka hapo? Sema it's so sweet. Unajua, you feel confident having God. Yaani ukijua una Mungu, there is that walk like, hey, kama vile unamiliki dunia nzima. Ninaye Mungu mimi. Ninaye Mungu. Nasema, jamaa, ninaye Mungu. Kimtu akitaka kujisifu na ajisifu kwa sababu anamjua Bwana, si ndio eh? Ile kumjua maana yake we know him. We are intimate. We are intimate with him. I know him. How do I know him? He's a perfect good God. God is good all the time. Ukielewa hiyo mistari ndio utaanza kuelewa hicho. Lakini watu wengi wanasema kinafiki. Kweli Mungu ni mwema, ila angalia. Ukianza kuangalia sio mwema. Naishi katika hofu. Bwana asifiwe. Umeona alivyosema eh? Hakututenda sawa sawa na hatia wala hakutulipa. Amefanya nini kama hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu? Ina maana kuna kitu alichotulipa. Eh? Eh? Mstari unaofuata unasemaje? Hem, twende taratibu. 1 2 3. Kwa hiyo anazungumzia mbingu hii ya hapa. Sawa eh? Ya kwamba wangapi wamewahi kwenda mbinguni kwa hapa? Nani amewahi kwenda mbinguni kidogo? Nani amewahi kupanda mti? Mbingu inaanzia hapa. Kwa habari ya atmosphere. Sawa eh? Okay. Wangapi wamewahi kupanda ndege kwenda Ulaya kidogo? Ulaya mbali. Okay. Wangapi wamewahi kupanda ndege inayoacha mawingu chini? Ndege inaacha mawingu chini. Tuanze na hiyo. Kwa kiacha mawingu chini, ukiangalia kule juu pale inapokata kona, si unaona juu eh? Okay. Ukiona juu unaona mwisho. Eh? Kwa mbingu zinaendelea juu ya mawingu, si ndio eh? Eh? Mbona kama hatupo jamani? Tupo. Haya, twende sasa maana anavyotumia. Kama 1 2 3 twende tuanze maana. Ehe. Hebu twende tena. 1 2 3. Ehe. Unajua wamchao ni watu gani? Watu wanaoamini. Kwa wanapokea rehema zake kuu. Kwao wamchao. Kwa anayemcha Mungu ni mtu gani? Mwamini. Bwana asifiwe. Anaamini nini? Kile alichokifanya Mungu katika Kristo. Umeona kilichoandikwa hapo? Mstari unaofuata unasemaje? Wangapi wanajua mashariki ilivyo? Eh? Okay, nataka utoke mashariki mpaka uikute magharibi. Eh? Ngoja twende tutumie jiografia. Wangapi wanajua? Tuonyesheni mashariki kwa wapi hapa? Huku. Mashariki iko mbali na nini? Okay, unaweza ukatumia kamba kuunganisha mashariki na magharibi. Eh? Maana yake nini? Hakuna siku mashariki na magharibi itakutana. Kwa maana yake hii ni absolute. Hii ni eternal principle. Ni kitu ambacho hakiwezi kuwa tofauti kwa namna yoyote. Aha, turudi moja, moja, mbili, tatu, tuanze tena maana. Moja tuanze. 1 2 3 tuanze. Ehe. Naomba niambie distance yako na dhambi zako ni wapi na wapi? Okay, kama uko mashariki na dhambi zako ziko magharibi, mnakutana lini? Maana ukienda mashariki na yenyewe inaendelea kusogea.
Ukienda unafika, mbona mashariki haizi? Na dhambi zako ziko kule mashariki, endelea kuzifuata. Anasema mwanangu, hii injili imezidi. Sikiliza. Ngoja niweke mguu hapa. Ili iwe ni Mungu kweli, inabidi ionekane imezidi. Wahuni wanaita is hyper grace. That's good. It has already been hyped by God himself. Haya sio maneno ya Apostle Shemeji Melayeki. It is a hype. Oh, I like that hype. Ukituona hatufanyi dhambi, sio kwa sababu tutaogopa hukumu. Tunajua dhambi zetu zilipo mbali na sisi. We have another reason not to do it. Hatuogopi cha hasira, hatuogopi cha jehanamu, hatuogopi cha nini. We are new creatures. We are walking in love. It is our love that is protecting us. Hatuogopi hukumu yoyote. No. Kama hiyo ni hyped grace, that's the best we can preach. Let it be hyped. It is a hype, man. It's a hype. Maneno haya ni hype, yani yamezidi. Yanakera. Haji Manara kaja hapa. Yanakera. Hii. Na mimi na sisi tukihubiri tunawakera. Ila ili wasikereke waamie Simba, si ndio? Waamini Injili, si ndio? Ukiandika hivi watu wanakereka. Kwa nini? Wanataka wanavyowaza Mungu awaze hivyo. Wanataka bring God to their level. Kwa nini? Wao wanatembea katika hasira, wanataka Mungu atembee katika hasira. Wao wanasamehe kwa kadri ulivyojitutumua kuomba msamaha, wanataka Mungu awaze kama wao. God is not a man. Mungu si mtu. Mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Mpe heshima yake. Kasema ameweka mbali na sisi mashariki na magharibi. We cannot be sinners no matter what. Hatuna identity yote na dhambi. Hatuna uhusiano. When it comes to sin, we are dead. We are not alive there. We are alive in Christ. Apostle unaharibu. No, natengeneza. Natengeneza Wakristo ambao sio wanafiki. Wakristo ambao ukiwakuta wamevaa, hawavai kumpendezesha Mungu. Wanajua Mungu anawapenda tayari. Ukikuta wanakuja kanisani, hawaji kutafuta wema wa Mungu, wanakuja kwa sababu Mungu anawapenda. Ukikuta wanatoa, hawatoi ili wapate, wanatoa kwa sababu wanampenda Mungu. It's a walk of love. Sio watu ambao wanaishi kwenye uchungu. Niko kanisani maana naogopa nitakufa. Nani atanizika? Jehanamu. Kwa hiyo yuko hapo, najua moyo wake hauko pale. Yuko kwa sababu anaogopa jehanamu. Anampenda Mungu. Sikiliza. Mtu mwenye mapenzi ya dhati ni yule ambaye ana uwezo wa kucheat akaacha kucheat. Wewe anasema this is love. Sio kwa sababu anaogopa. Ana opportunity but he doesn't do it. Ndio maana ukitaka kuona kama mtu ni mkweli, kama ni Mkristo kweli, mhubirie kweli hii. Akitokea pale ukiona bado anaenenda kwenye mwenendo mzuri, unajua wow, this is a gospel producing fruits. Bwana asifiwe. Sio mtu ambaye yuko kanisani maana anaogopa ya kwamba asipotoa zaka alae. Anaogopa mifuko itatoboka na atapata hasara kwenye biashara yake. Kwa hiyo anatoa kwa hofu, nitafanyeje jamani? Maana sasa nisipotoa haya mambo bwana nyewe tu hamyajui. Umeelewa shida inavyokuwa? Kwa hiyo a true gospel like this produce genuine Christian. Kwa mtu anakuja kanisani akiwa na raha, unajua ni vizuri ukawa na Wakristo ambao wakati unafundisha wote wametabasamu. Kwa nini? Hawalazimishi kusikiliza. Anasema, kwa kweli sijapenda kuja ibadani, lakini kwa kweli sijui siku ya mwisho nitaenda wapi, ndio maana nimekuja. Ila kiukweli kama ingekuwa ni maamuzi yangu siji. Mhubirie Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine wanamtumikia Mungu lakini sio kwa sababu wanampenda Mungu. Ni kwa sababu anaogopa asipotumika Mungu hatawafanyia vitu fulani fulani. Wanasema ole wangu nisipohubiri. Paulo alikuwa hamaanisha kwamba Mungu atamhukumu. Anasema there is no other way I cannot stop. I can stop from doing this. I must. Anasema nimeaminiwa uwakili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sikiliza.
Ukihubiri hauongezewi kitu, ukiacha kuhubiri hauongezewi kitu. Ina maana ukienda kuhubiri sasa, unahubiri kwa sababu unampenda Mungu, unataka watu wapate ulichokipata. Ni mwenendo wa upendo. Kwa hiyo kuhubiri injili yenyewe ni mwenendo wa upendo. I want many people to have the same God I have. The same mentality about God, the same faith wawe nayo. Ndio maana hubiri injili. Si hubiri ili Mungu anipe mbingu nyingine. Hana mbingu nyingine ya kunipeleka. Aliyo moja ambayo amenipa katika Kristo. Case settled. I'm doing this to express my love to him. Bas. Inauma, eh? It is better. It is a good thing. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu yeyote anayeelewa kweli, muone anavyomtumikia Mungu. Yaani ndugu yangu alazimishwi. Atafanya mambo unajiuliza, he, mbona sijawaamuru? Lakini jamani hicho kitu kimemalizika. Nataka kutoa hela yangu hapa nisaidie. Kitu gani kingine mnachohitaji? They are working to make it happen. Alafu wanachukua unaweka kwenye kazi. Hata aseme mtumishi nibariki basi. Nimeunganisha na sadaka hiyo na maombi yangu. Hafanyi mambo kama hayo. Anatoa kwa moyo wa kupenda. He is not an investor, he is a lover. Avoid investors. Investor anasema usimsomeshe mchumba, asomeshwe. Kwa sababu kila mwanaume anayemtendea mwanamke jambo zuri ana invest. Hatoi kwa sababu anapenda. Sio kila kwenye lugha hiyo ni wale. Usimsomeshe. Huwezi jua atakuja kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo akiolewa na mtu mwingine ndo utakufa. Ndio maana injili ni dawa ya magonjwa mengi. Mpaka magonjwa hayo. Anasema, kwa hiyo amenipiga kibuti. Jamani, Mungu akubariki sana, unaweza kuendelea na maisha yako. Najua nitapata mwingine. Hallelujah. Anasema hakika hautakaa uwe na amani kwenye ndoa yako. Wewe mwenyewe unagundua kwamba una amani na Kristo bila kufanya chochote. Unasema nakutakia mema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi kulaani kwa sababu wewe mwenyewe umebarikiwa bila vigezo na masharti. You are full of love. You are full of love because you are loved. Yohana anasemaje? Waraka wa kwanza Yohana 4:19, sisi twapenda kwa sababu alitupenda kwanza. Unaona wingi wa upendo wake? Unaona wingi wa upendo wake? Hicho ndio kiasi cha upendo aliokupa Mungu. Now you can love others. Ndio maana namna ya kupenda wengine ni namna Mungu alivyotupenda. Ndio maana kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Unaona eh? Mkaenenda katika upendo kama Kristo naye alivyoenenda akajitoa nafsi yake sadaka. Maana yake hatujifunzi upendo kwa mambo tuliyofanyiwa, tunajifunza upendo kwa alichokifanya Mungu katika Kristo. Anasema we walk in the same thing. Nani anaelewa mpaka hapo? Unaona tunavyopendwa? That's why we can love. Ndio maana ukiona hawapendi watu sawa sawa, unasema no, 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 no. Hii nimekopi wapi? Sio asili yangu. Nani, asili yangu ni wewe, ni roho moja nawe. Sasa ukifundishwa kwamba Mungu ni mkaksi, unachukua roho mbaya pia. Kwa kama Mungu ana hasira, wewe mtoto wake uliozaliwa naye, si inabidi na wewe na hasira? Si ndio maana yake? Si ndio asili yako? Kwa ukimfundisha Mungu vibaya, watu wanampokea Mungu mbaya, wanapata tabia mbaya. Ndio maana fundisho baya ni baya kuliko tabia mbaya. Kwa sababu mafundisho mabaya ndio yanayoleta tabia mbaya, mwenendo usiofaa. Kwenye utoaji, ukifundishwa vibaya juu ya Mungu, kwenye utoaji lazima kuwe na crack. Kwenye kuhubiri, kwenye kuimba, kwenye vyote unavyofanya, kwenye ndoa, mazingira yote lazima uishi kwenye crack. Hauwezi kuwa na motive sahihi juu ya maisha kama huna motive sahihi juu ya Mungu. Hello. Tuko pamoja mpaka hapo? Hivi alimaliza. Alafu anasemaje? Kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Kwa amejaa huruma. Iko settled. Iko settled mpaka hapo. Wangapi wameelewa msamaha wa Mungu? How big is his forgiveness? It is completely removal of sin and his mindset. Ame uproot kabisa. It's not there. Sina dhambi.
Siwezi kuwa nayo, sina uhusiano nayo. Distance is that. Hiyo ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu. Bora niwe Musa, nimuelewe Mungu namna hiyo, yafaa sana. Bwana asifiwe. Waliposhindwa kuelewa wakachanganyikiwa. Mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu, lakini yale ambayo hayajafunuliwa ni ya Mungu mwenyewe. Maana haya mambo Mungu aweze kunisamehe hivyo. Hebu haya mambo tumwachie tu Mungu. Inawezekana asiwe na mantiki yoyote, lakini haya tunayaona radi pam pam pam, hayo ni ya kwetu. Musa anawaambia nyie, shida yenu ni kutokuamini. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? It is so sweet to understand God. Ndio maana inaitwa good news jamani. If it doesn't appear to be good, it is not good. Inaitwa good news. Why is good? Because it's explanation of the good God. Sasa tunaweza tukasema God is good na ikawa na maana. Tunaweza tukaimba wimbo wa Don't Mind. God is good all the time. He put this song of praise in the heart of mine. God is good. God is good. Unajua maana all the time? It is surely all the time. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Tunaweza tukamsifu Baba kwa ajili ya hii. Is it worth making noise? Is it worth praising? Is it worth glorifying him? Is it worth singing about? Umeona praise zetu ni hizo. Praise zetu ni alichokifanya. Mambo ya ajabu mno. Mwingine akasema ya kunishinda mimi. It's not human way of forgiveness. It's God way. Acheni kumbambikia Mungu mambo yaliyotengenezwa na wanadamu. Tumpeni Mungu sifa zake. Tumpeni Mungu utukufu wake. He is not a man. No. Simama. Praise utakuja mbele. Kwa hii nusu saa ndugu yangu, we just want to say thank you. Ni shukrani tu. Nataka nikuone mtu unamshukuru Mungu, unalitukuza jina lako. You explain to him how much he done too much to you. Hapa ndo naweza waelewa sasa maana ya nara na rekelemo. It's not about giving you a car. He has done so much to me. Don't think of a car. So much is the eternal forgiveness, eternal inheritance, eternal life. That's so much. Sijua wataimba wimbo gani. Bwana asifiwe.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, tumwambie Bwana nimesamehewa, nimelipiwa deni, mimi si mtumwa tena. Hallelujah.
Wow.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimesamehewa, nimelipiwa deni, mimi si mtumwa tena, mimi si mtumwa tena, nimesamehewa, nimelipiwa deni, mimi si mtumwa tena, mimi si mtumwa tena. Tuimbe wote. Nimesamehewa, nimelipiwa deni,
Hewa, nimelipiwa
Wow.
mimi si mtumwa tena, mimi si mtumwa.
tena, mtumwa nimesamehewa,
Nimesamehewa, nimesamehewa, nimelipiwa deni, mimi si mtumwa tena, mimi si mtumwa.
tena, mtumwa, nimesamehewa,
Nimesamehewa,
Leo